الحمد لله على فضله وإحسانه، وأشكره على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وأعوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوة في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidia Allah jalla wa ala na kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, sina budi nikawahusia nikianza binafsi katika swala zima la kumcha Allah jalla wa ala, na haya malengo ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka kwa lazima muumba wetu tuyakamilishe ili kupata saada fi darain ad-dunya wal akhirah, ili kupata utukufu katika sehemu zote mbili, ya kwanza ikiwa duniani na ya pili na ndiyo muhimu kuliko ya kwanza ambayo ni akhira. Siku yetu ya leo Ijumaa hii mubarak, tutakuwa na hutuba inayoduru juu ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema arba'atun min as-saada, mambo manne yanamjengea mtu heshima katika dunia hii, yanamfanya aishi akiwa hana huzuni katika nafsi yake, akiwa na moyo wake ukiwa umetulia, aione dunia kwake yeye kuwa ni sehemu nzuri na salama. Arba'un min as-saada ay fi dunia. Aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam arba'atun min as-saada, mambo manne akiyapata mtu basi amepata utukufu katika dunia hii. La kwanza akasema almar'atu salihatu, apate mwanamke mwema, apate mwanamke mwema. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika mambo manne ambayo akiyapata mtu ameupata utukufu wa dunia, Ni mwanamke mwema ampate. Hivi ina maana kwamba mwanamke aliye mwema asiye mwema kwa mwanamume ni kwamba ni mwanamke labda haswali swala tano, hafungi, au ni wa namna gani? Hasha wakalla. Mwanamke mwema haimaanishi kwamba mwanamke asiyekuwa mwema kwa mume ni yule ambaye ni tarika sala, hafungi na mengine ya wajibu au ya fardhi. Mwanamke mwema Mtume sallallahu alayhi wasallam amemuelezea ni wa namna gani. Pia na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walimuuliza Rasulullah sallallahu alayhi wasallam juu ya akhlaqi baadhi za wanawake, akawapa majibu zinazoainisha kwamba fulana, mwanamke fulani atakuwa ni mwema na mwanamke fulani hatakuwa ni mwema. Aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na sahaba mmoja, ili tumjue mwanamke mwema ni yupi. Wanawachuoni wamewataja takriban aina 9 au 8 za wanawake, wala majalu lana fi, hatuna muda wa kuzielezea moja baada zingine. Tumjue mwanamke mwema ni yupi na asiyekuwa mwema ni yupi. Kwa ufupi, masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, fulanatun tudhkaru min kathrati salatiha wa siyamiha wa sadaqatiha walakinaha tudhi jiranaha, qala hiya fi nnar. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaulizwa, mwanamke fulani anasifika kwa kuswali kwingi swala za sunna, faradhi kila moja anatekeleza. Tukiingia kwenye masala ya akhlaq, tabia, haya ni mambo mengine. Mambo ya sunna yanamfanya mtu awe mcha Mungu zaidi na kujikurubisha zaidi kwa muumba wake, ambazo ni tahsinat kama zilizothibiti katika adilla. Mwanamke fulani anaelezwa na ni mashuhuri, anaswali sana swala za sunna na funga za sunna anafunga sana, pia sadaka ni mtoaji sana. Lakini huyu mwanamke, ya Rasulullah, jirani yake hakai salama, anamuudhi sana jirani yake, ana maudhi sana na jirani yake. Vipi hukumu yake? Ana mema makubwa makubwa anayafanya kama haya tuliyoeleza, lakini jirani yake hasalimiki, hatulii na vurugu zake na maudhi yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kuna faraidhi zingine, faraidhi anazitekeleza, hizo ni sunna tu, hazimpiti funga za Ijumaa tatu, Alhamisi, ayyam al-abid.
Pengine kukithirisha hata kufunga siku moja na kufungua siku moja, lakini kuna kitu ambacho amekikosa katika tabia nzuri. Amesahau uwajibu wa kuishi vizuri na jirani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hiya finnar, hazitomsaidia chochote wala faradhi zake hazimsaidii, huyo ni wa motoni. Akaulizwa tena, wa fulanatun tudhkaru biqillati salatiha wa siyamiha wa sadaqatiha walakinaha la tuudhi jiranaha, qala hiya fil janna. Mwanamke fulani naye hana mazuri makubwa anayafanya, swala za sunna hata hazijulikani kwake, ni chache mno. Funga za sunna pia hafungi hivyo funga za sunna. Sadaka si mwingi wa kutoa sadaka, lakini anaishi vizuri na majirani zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hiya fil janna, huyo ndio mwanamke wa peponi. Haina maana hadithi hii kwamba akiishi vibaya mwanamume na jirani yake kwamba anafanya mema makubwa makubwa, lakini jirani yake hasalimiki na maudhi yake, basi mtu huyo ataenda peponi. La, hizo tumeelezea baadhi ya sifa za wanawake wabaya pamoja na mema wanayotenda. Pia jirani mwanamume ni hivyo hivyo, jirani mwanamume ni hivyo hivyo. Alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min alladhi la ya'manu jaruhu bawa'iqahu, hatakuwa muumini abadan. Na hii ni aman, kwamba ni watu wote wanazungumzwa, iwe ni mwanamume au mwanamke, mtu yeyote ambaye tena kaapa mara tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa'lamu anna al-amra khatir, jua kwamba jambo hili ni la hatari mno. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye jirani yake hasalimiki na maudhi yake. Kuna majirani wengine ni balaa, ukitoka tu unaye, ukiwa ndani unaye, vurugu zake, maudhi yanakutafuta hata ujifungie. Hao ni majirani. Akasema watu hawa hawawezi kuwa katika imani abadan. Tukihama kwenye nukta hii, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha kubainisha. Alipokwenda Mi'raj akasema, raaitu nara, nimeuona moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyeshwa haya ayanan, kwa macho, sio kwa ndoto. Alienda kwa kiwiliwili chake Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nimeuona moto. Fa idha hiya aktharu ahliha an-nisa, nikaona waliojaa katika moto walio wengi ni wanawake. Yakfurn, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wanakufuru hawa wanawake. Faqila lahu yakfurna billahi ya Rasulullah, wanamkufuru Mwenyezi Mungu ewe Mtume wa Allah. Masahaba wakaelewa labda wanafanya kufru ya kumkufuru Allah. Akasema yakfurna al-ashira, wanakufuru maisha wanayoishi na wanaume zao, maisha wanayoishi na waume zao wanayakufuru. Wanayakufuru vipi? Akaelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lau anna ahadakum, kama ilivyokuja, lau kama angelikuwa mmoja wenu akaishi na mwanamke Miaka 100 akimfanyia kheri tupu, miata aman, miaka 100. Thumma raat minhu amra suin, kisha huyu mwanamke aone jambo la kuudhi limoja tu kwa huyo mwanamume. Qalat ma raaitu minka khairan kat, pale pale mwanamke huyo ataporomoa yale mema aliyoishi na mwanamume miaka 100 akifanyiwa, kwa ovu la siku moja, kwa baya la siku moja, kwa udhi la siku moja, atasema hata siku moja hujawahi kunifanyia jema. Mwanamume mbaya sana we. Anawafasiria masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema wanawake yakfurna al-ashira, wanakufuru neema ya maisha waliopewa na Allah tabaraka wa taala, mema wanayofanyiwa na waume zao wanayakufuru, hawatambui thamani ya ihsani wanaofanyiwa na waume zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema mambo manne akiyapata mwanamume basi amepata utukufu wa dunia, almar'atu saliha, mwanamke mwema. Kama anapiga mfano, mwanamume anaweza kuishi miaka 100 na mwanamke, wanaishi miaka 100 na mkewe, kama Allah amewapa umri huo, lakini ikatokea siku moja udhi likapita, kaudhika huyu mwanamke, atamwambia hata siku moja hujawahi kunifanyia jema. Mwanamume mbaya sana we. Ni mambo ya hatari sana. Hasan al-Basri ni katika mmoja ya wanawachuoni wakubwa, ni kibaru tabi'in. Amelelewa ndani ya nyumba ya Aisha radhiallahu anha ummul mu'minin, na akachukua ilmu kwake. Amelelewa ndani ya nyumba ya Abubakari, vile vile amechukua ilmu kwake. Amechukua ilmu kwa Umar ibn al-Khattab, kibaru sahaba, wamemsomesha. Mama yake alikuwa ni kijakazi wa Aisha, akitumwa katika shughuli mbalimbali. Aisha radhiallahu anha wa arda alikuwa anamchukua Hasan al-Basri, anambeba mpaka mama yake atakaporudi. Ni alim Hasan al-Basri, amenasibishwa na Basra ya Iraq, ndiko alikoishi na mauti alikomkutia. Alikuwa ni alimu mkubwa. Siku moja akafika Makka katika mausimu ya hija, anasimulia kisa hichi mwenyewe. Baada ya ibada mbalimbali, akaona azunguke zunguke kwenye maduka ya vitambaa, amuone bazari mmoja muuza vitambaa, achukue kitambaa kama zawadi, ataondoka nacho. Alipofika kwenye lile duka, akakutana na mwanamume. Kabla hajaanza kununua kitambaa alichokiona, yule mwanamume alikuwa na viapo vingi sana kuapia uzuri wa kitambaa alichokuwa nacho na kusifia kitambaa alichokuwa nacho ili anunue huyo mgeni. Hasan al-Basri akasema, nikaudhika sana, nikakerwa na maneno yake, sikununua, nikaondoka. Nikaenda kwa mwingine, nikatafuta kitambaa mwenye maneno laini, hakuwa na kuapia, anauza kawaida, nikanunua, nikaondoka. Akasema ikanifika miaka mingine tena, nikarudi tena hija. Nilipomaliza hija yangu, nikaenda lile lile duka la yule mwapaji sana na maneno mengi ili auze. Nikamkuta, nikamuuliza tena kuhusu kitambaa, nikamkuta ni yule yule mtu niliyomkuta miaka iliyopita. Nikamkuta ni mtu aliopoa na baridi sana. Akasema, akanitajia bei. Nikamwambia, wewe sio mtu fulani nilikukuta miaka fulani, ulikuwa na tabia hii hii katika biashara yako? Akasema ndio. Akamwambia, haya, nieleze.
Angalia wanachuoni wanavyojua kutaka kujua jambo, kulipeleleza nini kimetokea hapa. Huyu alikuwa na tabia mbovu kwenye biashara yake. Akamwambia, niambie kitu gani kimekusibu? Akamwambia, sikiliza bwana, mimi nilikuwa nina mwanamke, nilikuwa na mke nimeoa, naishi naye, ilikuwa nikitoka nikija na kidogo, matusi ni mengi, navurumisha maneno mazito. Mwanaume gani wewe usiyeuza? Wenzio wanafanya biashara wanatuletea si riziki ndogo, nikikosa ndiyo balaa. Hivyo nilikuwa na hapa kwa namna yoyote niuze ili nimridhishe mke wangu nyumbani, nikirudi hapa kaliki. Lakini angalia maneno aliyosema ya hatari yule bwana, fastarahani Allahu minha fawafatha, Allah tabaraka wa taala akanistarehesha, alimuua yule mwanamke. Angalia maneno anasema, alimletea umauti akafa, akaniacha hai. Fatazawajtu al-ukhra, nikaoa mwanamke mwingine. Hasan al-Basri anasema nimetega masikio nasikiliza hichi kisa. Mtu anasema Allah akanistarehesha kwa kumuua yule mwanamke, yaani mauti yamefika, ndio roho yangu ikatulia. Nilipooa mwanamke mwingine ninaye mpaka sasa, sitoki nyumbani kwangu, ananiambia maneno yafuatayo: ya fulani taqillah, wewe baba fulani muogope muumba wako, fa inna nasbiru ala aljui wala nasbiru ala an-nar, sisi tutasubiri, ukija huna chochote tutashukuru Allah, lakini ogopa usije ukatulisha dhulma. Ukija na dhulma ukatulisha, tutashiriki katika moto, sio na wewe. Chukua nasaha hizi, nenda nazo kwenye shughuli zako. Hivyo nikija kazini nikiuza, narudi na kidogo, mke wangu hunipokea kwa furaha, ananiambia kinatutosha katika riziki aliyotupa Jalla waala. Nikirudi mikono mitupu, ananiambia iko siku Allah atakupa hivi ndivyo alivyokukadiria. Hivyo nikikaa dukani roho yangu safi kabisa, sina wasiwasi, vile viapo havipo tena. Leo sasa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema almaratu saliha ndiyo makusudio yake, lakini leo ni mwanamke gani atakubali ndani ya nyumba pamoja na kuswali kwake, kufunga kwake, halafu mume wake karudi hana akitwambia, mke wangu nimezunguka leo mpaka nimechoka, niko hoi, sina chochote. Amwambia haya, pumzika mke wangu, ngoja nikuandalie hata maji ya kuoga upumzike, na chochote angalau ya kunywa tu upumzike, riziki ataleta Allah. Cha kwanza tunaambia tutaishije? Umechoka, alafu ndio iweje? Toka katafute riziki huko. Anakutana na mazito huko, ataenda kuitafuta wapi? Ndio jua limezama. Haya, tulala na njaa sasa, si ndio maana yake? Akikwambia nimetafuta riziki sijapata, si ndio kulala na njaa? Naambia kwa hiyo tulale na njaa. Wewe ulinitoa kwetu nije nilala na njaa mimi? Riziki hajaishika yeye, aliyoipanga Allah tabaraka wa taala ndo anaipata. Atamsokomeza na maneno mabaya na atalala kwa huzuni. Haimaanishi mwanamume awe bakhili kwa wake zake, au bakhili kwa mke wake, au bakhili kwa watoto wake. Haina makusudi hayo. Kuna wanaume yeye akitoa shilingi 10,000 tunapata kesi hizi kila siku. Mwanamke anasema mume anaacha, anafanya shughuli fulani, anaacha shilingi 2,000 anamhesabia wiki nzima. Yaani ukiifikiria hata wewe shekhe, kwanza 2,000 ataigawanya vipi mwanamke? Anahesabiwa, silikupa hela jana wewe, na anataka huyu mwanaume ale. Maana hiyo hata ikigawanywa kununua mchicha na nyanya haitoshi. Amemwachia na watoto humo humo. Halafu baadaye anageuka mwanamume anasema mke wangu hanitii, lakini umekuwa bakhili. Na hii ni onyo, wanaume bakhili kwa wake zao msiwaose, ni hatari. Yaani usimuoze kabisa, ni tabia mbaya hii. Hii ni tabia mbovu. Kama kitu cha kwanza ni sadaka, mtu anatakiwa aanze kwa familia yake. Yeye hatoi kwa familia yake, yeye anafanya tu, anarundika. Huyu hafai kuozwa, atawaua na njaa. Khulqu su, tabia mbaya. Lakini utamuona ni mtu anaswali, anafunga, sunna zote anazo, lakini infaqu laila amesahau kwamba hawa ndio kitu cha kwanza kabla kitu chochote kuwahudumia. Angesema mwanamume kila kitu huyu mwanamke anapata, lakini hanitii. Hapa tunazungumzia mwanamke akiwa mwema, hata mwanaume vile vile tabia zake zinakuwa safi, dini yake inakuwa safi, anaishi akiwa ametulia. Almar'atu saliha, hakuna leo tumesema ni wachache wameshindwa wanawake kuzaa kama mwanamke aliyesifiwa na Hasan al-Basri kwa yule mwanamume. Muogope Mungu unapokwenda kutafuta riziki, tafuta riziki ya halali, usije ukatulisha moto. Sisi tuna uwezo wa kusubiri kwa njaa siku moja, lakini sio kwa moto wa Jahannam. Anatoka akiwa anatawakali kwa Allah, roho yake safi kabisa. Na hiyo ndiyo dini, hiyo ndiyo dini. Angalia mwanamke aliyosikika kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, tena ni alfajiri, anaambiwa na mama yake, changanya maziwa na maji yawe mengi, tukauze tupate faida kubwa. Tukipata faida nyingi umechanganya. Akamwambia, hakika Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab anakataza tabia hiyo. Akamwambia, wa aina huwa hata yarana, yuko wapi Umar ibn al-Khattab usiku huu mpaka atuone? Akamwambia, fa in kana Umar la yarana fa inna Allah yarana. Akamwambia mwanaye Abdullah, kaoe nyumba ile, nimesikia kuna kitu pale cha hatari. Yeye anapita baada ya alfajiri, giza giza, mwanamke anasema ongeza maji tukauze tupate faida, maziwa fresh. Akamwambia Amirul Mu'minin, kila siku kwenye mimbar anakataza ghushi, udanganyifu ni haramu. Akamwambia Umar, kalala zake huko, yuko wapi mpaka tuone? Akamwambia kama yeye hatuoni na Allah hajalala, yupo anatuona, ni haramu hichi kitu. Aliolewa yule mwanamke na sanadi yake inaonekana ndiko alikoenda kutolewa Umar ibn Abdul Aziz. Maulama mpaka wakamhesabu Umar ibn Abdul Aziz ni katika khamisul khulafai rashidin, pamoja na kwamba hiyo haijasahihi hivyo, alikuwa ni taqi, kwamba ukichagua kitu kizuri ndivyo utakavyopata matunda yake. Akamweleza mwanaye akaoe pale. Kutokana na muda, mambo manne ni katika utukufu wa dunia, tutaishia hili limoja tu. Wa aqulu qawli Wa astaghfirullah li wa lakum wa lisail muslimina jami'an.